Na Mo Green ndo anayesambaza madawa, wanatakiwa kulipa na sio vinginevyo, na sio walete pembejeo kwenye vyama ambavyo vinadai alafu waje kukusanya tena hela. Kama serikali inafahamu kabisa kwamba hawa watu wanadaiwa na wengine tunasikia wana magorofa, wana majumba, kwa nini wasifilisiwe ili vyama viweze kulipwa? Au kwa nini hao watu wasikae kizuizini mpaka walipe fedha za watu?
Mimi kwa kweli nimesikitika sana juu ya grant. Nijua tu labda kwa upande wa baadhi ya vyama ambavyo hawajalipa mpaka sasa. Kumbe na pembejeo mpaka sasa hizi mpaka natutesa. Hatulali sisi kule kwenye vyama muda wote usiku na mchana kwamba kani iko wapi? Hii tumbaku mbona tayari wenyewe? Kwamba muda wake wa kupata kani umeshafika, lakini kani hamna.
Ninachokiona au ushauri wangu, tumemsikiliza mtu wa TCJE na tukumbuke kwamba yeye ndiye ameingia mkataba na nani? Na hizi kampuni za usambazaji, si ndio? Sasa kama ameingia mkataba, maana yake hata haya malipo ambayo tunafanya tunayolipa ya pembejeo yanaingia kwenye akaunti ya TCJE ndio waweze kulipa wale supply. Ninachokiona hapa, kwa vile ile fedha inapita kwake, ningeshauri kama mkutano mngeweza kutoa maazimio ya kusema sasa tumwambie TCJE ahakikishe anamkata bila kabla ya kumlipa kwa mujibu wa mkataba.
Mradi wenu wa pamoja ndio umechukua jukumu la kuingia nao mikataba. Katika mikataba hiyo, yoyote yule mwenye sehemu ya deni la mkulima anakatwa zile fedha na zirudi kwa mkulima. Hakuna mtu ambaye amesema fulani hatumtaki alafu sisi tumwambie huyu ndo tunafanyaje, tunamhitaji. Sasa swala la serikali kwamba kwa nini wasichukue majumba, kwa nini wasiwaweke kizuizini?
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.